Imekuwa kama story kubwa huko mitandaoni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. As you guys know, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wamekuwa katika bifu la kama mawiki kadhaa yaliyopita huko nyuma kutokana na hali ya Diamond Platnumz kuonekana kama alikuwa akimcheat bibi Zuchu kwenye mahusiano, kitu ambacho hakikumridhisha ama kupendezwa kwa upande wake bibi Zuchu. Na tuliona kupitia Instagram yake bibi Zuchu aliweza kuandika ujumbe mrefu ukienda kwa Nasibu ambaye ni Diamond Platnumz. Katika mengi ambayo Zuchu alikuwa akiyazungumza ni kuhusiana na kwa namna ambavyo yeye amekuwa kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz kwa muda mrefu, na miongoni mwa wanaume ambao Zuchu amekuwa amefall sana in love basi ni Nasibu ama Diamond Platnumz. Sasa maneno hayo yameonekana kama yamemuumiza sana wana Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz. Na juzi tuliona show ambayo Zuchu alikuwa akitumbuiza ama akifanya kule Kendwa Rocks Zanzibar. Lakini pia tumeona Diamond Platnumz ameenda kama kumsurprise Zuchu, na lakini pia aliweza kuongea na kufunguka masuala fulani ambayo yaliweza kushika na kukonga nyoyo za mashabiki. Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kudai kwamba mambo mbalimbali kwenye mahusiano kwa namna moja ama nyingine husababishwa na maumivu, lakini kwa upande wake aliweza kuelezea ni kwa namna gani aliweza kupitia maumivu kadhaa kwenye mahusiano. Lakini tukirudi katika upande wa Zuchu, Diamond Platnumz aliweza kumsifia na kumzungumzia kwa upande mzuri. Alidai kwamba ukiona hata mtu ameweza kumpiga panga ama kufanya mambo mabaya kwenye mahusiano kwa aidha mwanaume wake au mwanamke wake, ujue ni kwamba ametumia muda mwingi kuinvest, lakini pia hata kutumia gharama zake nyingi na kujinyima yeye. Mwisho wa siku mapicha picha yakiwa mengi, basi kwa namna yoyote ile lazima mtu atapaniki na kufanya mambo ya ajabu. Lakini kwa upande wa Zuchu, Diamond ameweza kumpa maua yake na kumsifia sana kwa kudai kwamba Zuchu, she's always smart girl as you know, Zuchu doesn't cheat ever. Yani Diamond Platnumz anasema Zuchu hajawahi kumchiti wala yeye hajawahi kusikia, labda kama anamchiti kwa siri sana, ikiwa Diamond Platnumz yeye haoni, lakini kwa upande wake anaamini kwamba almost 100% that Zuchu she doesn't never cheat on her. Sasa Diamond Platnumz ameweza kuonyesha ni kwa namna gani na yeye ameweza kuguswa na yale ambayo Zuchu ameyazungumza, lakini ili kuonyesha kwamba yeye ni kweli anayozungumza yanatoka moyoni na hafanyi masahara, basi aliweza kupiga magoti stejini na kuweza kuonyesha kwa watu kwamba anachokizungumza ni kweli wala hatanii hata mara moja. Sasa hii ndio imekuwa trending story huko mitandaoni kwa sasa hivi. Unaweza kupita kwenye page mbalimbali, Instagram, Facebook ama Twitter, unaweza pia ukajionea namna gani ambavyo clip hii imeweza kusambaa sana ya Diamond Platnumz na Zuchu wakiombana msamaha on the stage, lakini pia na hata kuonyesha mahaba na mahabuba. It's me Joe Santos, till the next time, na kukumbusha tu usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Noma.